Mtakatifu. Mungu Baba wa mbinguni uishie milele, mfalme wa wafalme, mweza wa yote, kimbilio na msaada uonekanao tele juu yetu wakati wa shida na wakati ule wa raha. Tazama mpendwa, ni asubuhi ya leo, ni siku nyingine tena ambapo Baba umetukusanya mahala hapa kwa ajili ya kwamba Mungu unahitaji kusemezana nasi kwa njia ya *neno*. Lakini Mungu, tunajua ya kwamba tulivyo nyumbani mwako, wana wako, tunayo mengi ya kusemezana nao. Mungu mpendwa, Baba wa mbinguni, hatuna vazi jingine tulilolivaa asubuhi ya leo tofauti na vazi la shukurani, kwa maana tukiamini na tukitambua ya kwamba asubuhi ya leo unayo makusudi na sababu kutukusanya mahala hapa. Ni wengine ambao Baba tuliachana katikati ya wiki, lakini wengine tuliachana Jumapili iliyopita. Lakini leo hii Baba umeona imekupendeza bado ukatukusanya tena kwa ajili ya kutulisha *neno* lako takatifu. Tunaomba uwepo wako mahala hapa tunapoanza ibada hii, lakini Baba wa mbinguni ukatupe unyenyekevu na utulivu ndani ya mioyo yetu. Baba mpendwa, Mungu wa huruma, ni mengi ambayo umetukinga nayo katika wiki hii, lakini Baba ni mengi ambayo umetupatia katika wiki hii, lakini yote kwa yote mioyo yetu inajawa na shukurani. Kwanza kabisa Baba, tulivyokuwa tukiomba na hivi leo ndivyo tunavyokuja kwa ajili ya kukushukuru. Tulikuwa sana tukikuomba juu ya habari ya hali ya hewa, lakini Baba tunafurahi sana kwa sababu Baba mvua umepata kufungua mbingu kwa ajili ya watu wako na wana wako. Baba, asante kwa neema hiyo. Tunazidi kuomba Baba, hali ya hewa iwe ya kufaa na kupendeza, ili Mungu wa mbinguni jua mvua inyeshe kwa wakati na jua liwake kwa wakati, ili wana wako tuzidi ukusifu na ukutukuza. Mpendwa Baba wa mbinguni, tumetaja kwa hayo ambayo Baba ni mengi uliyotenda katika wiki hii, lakini Baba kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa anazo shukurani nyingi ambazo Baba anaweza akataja na zisiishe. Lakini Baba mpendwa, wakati huu na majira kama haya tulivyo mbele zako, tuna kiu, lakini Baba tuna njaa, tunahitaji kulishwa na kunyweshwa, ambalo Baba tunaamini ya kwamba *neno* lako ambalo Baba litatoka katika madhabahu hii ya neema. Tunakuomba Baba, kila mmoja wetu atakayefika mahala hapa, shughulika na kila haja yake, ili Mungu wa mbinguni sifa na utukufu vizidi kukurudia wewe. Ulishasema ya kwamba tazama tujitwike mizigo yetu, lakini Baba ukasema ya kwamba njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na wewe Baba utakuwa tayari kwa ajili ya kuwapumzisha. Je, ni wakati upi na ni wakati gani? Ni wakati kama huu ambapo Baba tunakuja mbele zako kwa ajili ya wewe Mungu upate kusemezana nasi. Mtakatifu Baba mpendwa, Mungu wa huruma, tulivyo mbele zako wa kike na wa kiume, tunajua ya kwamba huenda wapo wapendwa bado hawajafika mahala hapa, lakini wana shauku na hamu ya kuja mahala hapa kwa ajili ya kulisikia *neno* lako takatifu. Tunakuomba Baba wawaishe, tuanze ibada hii kwa pamoja na tuimalize kwa pamoja, lakini Roho Mtakatifu apate kutufungua na kutuonyesha kile ambacho Baba tunastahili katika ibada hii. Akatufungue macho ya kiroho tukatazame ukweli wako mtakatifu, lakini Baba akatufungue masikio yetu ya kiroho tuwe tayari kwa ajili ya kulisikia lile *neno* ambalo unaenda kuliachilia kupitia madhabahu hii ya neema. Mpendwa Baba wa mbinguni, Mungu wa huruma, muda huu na saa hii tunajua ya kwamba sasa tupo tayari. Lakini Baba tunaomba tuunganishe na vyombo vyetu vibarikiwa, kuanzia kwa mtume wetu mkuu, mitume wote ulimwenguni, maaskofu wetu, lakini Baba wapo makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wapo makuhani, wapo mashemasi wabarikiwa, mashemasi waandaliwa, lakini ndugu kaka na dada katika Kristo ambao kila wakati tunazidi kufanya kazi yako izidi kusonga mbele, kama Kristo asemavyo ya kwamba siku ya mwisho anahitaji pawepo kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Sasa mpendwa Baba wa mbinguni, tunaomba kila wakati upate kuwa nasi katika ibada hii, Mungu wa mbinguni, tukijua ya kwamba unajua fika kila mmoja wetu tunayo mengi sana ya kutaja, lakini kwa haya machache na mengine mengi yote kwako tunayaomba ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, ambapo leo hii tunaendelea kuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kulisikia *neno* lake, ambapo leo tunalo zawadi ya *neno* ambalo linatoka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu Sura ni ile ya 13 mstari wa 11 na wa 12. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Wapendwa, naomba tukae. Kwaya tuimbe fungu moja. Asante sana wapendwa waimbaji, ndugu zangu, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niungane na ninyi kwa pamoja asubuhi ya leo, ambao Mungu tayari ameshatukusudia asubuhi njema kama hii kuwepo nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Lakini Mungu ambao tayari ameshatukusudia kwa ajili ya kulisikia lile neno ambalo litakuwa tayari kwa ajili ya kutujenga na kutuimarisha. Asubuhi ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapaswa kutambua kwa nini tunakuja nyumbani mwa Bwana. Na tunaweza tukajiuliza, sisi katika maisha yetu ya kimwili yapo mambo mengi ambayo labda miili yetu inapata kama chakula, inakula, inashiba. Aidha inakula labda tuseme kwamba ni wali, ni ndizi, ni ugali, ni magimbi, ni vitu kama hivyo ambavyo vinaliwa. Lakini je, kama miili yetu tayari inakuwa imekula vitu kama hivyo, lakini ndani ya hiyo miili kuna kitu ambacho nacho kinahitaji chakula, ambacho tunapaswa kutambua ya kwamba katika miili yetu ipo roho ambayo nayo inahitaji kupata chakula, na chakula hicho hamna chakula kingine tofauti na neno la Mungu, ambalo miili yetu nayo, roho zetu nazo zinapaswa kuja nyumbani mwa Bwana. Ndiyo maana wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue ya kwamba kuna wakati ambao unaweza ukamuona mtu labda yani katika muonekano wake kweli ameshiba, lakini kumbe hajalishiba neno la Mungu, yani yeye ameshiba tu katika upande wa mwili. Lakini wapendwa, nachotaka tutambue asubuhi ya leo, lazima tutambue ya kwamba miili yetu inapopata chakula, basi na roho zetu ndivyo hivyo zinavyohitaji chakula. Ndiyo maana wakati mwingine tuna kiu ambayo hiyo kiu labda tunahitaji kula mwili na kunywa damu ya Kristo, lakini bado tunatambua kwamba tuna njaa. Njaa yetu ni ipi? Njaa yetu ni kuja kulisikia neno la Mungu nyumbani mwa Bwana. Asubuhi njema ya leo ikatokea ya kwamba kuna siku Yohana yupo gerezani, akawa amewatuma wale wanafunzi wawili wapate kumwendea Kristo wamuulize ya kwamba hivi ni kweli wewe ndiye ambaye nilikuwa nikimtabiri, au tumungoje yule mwingine labda ajaye nyuma yako? Lakini tunaona Yesu Kristo kwa matendo ambayo alikuwa ameyafanya mahala pale, akawaambia wale wanafunzi, nendeni mwambie ya kwamba yale yote mliyoyaona, vipofu wameona, viziwi wamesikia, viwete wametembea, maskini wamehubiriwa habari njema. Kwa nini alimwambia maneno kama hayo? Je, wote walikuwa ni viziwi kwamba walikuwa hawana masikio hawasikii? Je, wote walikuwa ni vipofu kwamba walifika pale hawaoni? Je, wote walikuwa hawawezi kutembea? La hasha. Wapendwa, Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu, Alikuta wana wa Mungu wakiishi maisha ambayo wakati mwingine wana masikio lakini walikuwa hawafanyije wapendwa? Hawasikii. Walikuwa wana macho lakini walikuwa hawafanyije? Hawaoni. Lakini Yesu Kristo alipokuja, ndio watu tulio nao katika ulimwengu huu. Mtu unaweza ukamuona kweli ameshiba, kweli ana muonekano mzuri, lakini ni mgonjwa ndani yake. Ni mtu ambaye unamuona wakati mwingine ana muonekano mzuri katika sura, lakini kumbe ni mgonjwa. Na unaweza ukajiuliza ni mgonjwa wa namna gani? Na katika maombi mimi napendaga sana na hao watu kuwahusisha katika maombi ili Mungu apate kuwasaidia, ya kwamba Mungu wapo walio wagonjwa wa roho. Yaani mtu kabisa anaonekana amesimama, yaani kwa kilugha chetu tunasema ya kwamba mtu nafaye merere moto. Yaani kweli amesimama, unaona huyu mtu mbona yuko sawa, kumbe ni mgonjwa wa roho. Hana furaha katika ibada, hana furaha ya kuja nyumbani mwa Bwana. Na wakati mwingine mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine ikitokea siku hiyo amekuja nyumbani mwa Bwana, anakuja na neno linapokuwa likitolewa analipokea kwa furaha. Lakini baada ya kulipokea kwa furaha, mtu wa namna hiyo lile neno alikai ndani yake, kwa sababu ndani yake hamna udongo wa kulishika lile neno. Ndiyo maana Yesu Kristo akazungumza katika mifano yake ya kwamba zile mbegu zilizoanguka katika mwamba ni yule mtu aliyelisikia neno la Mungu na akalipokea kwa furaha. Yaani anafurahi kabisa unapokuwa ukihubiri hapa nyumbani mwa Bwana, unapokuwa ukitoa mafundisho, unaona kwa kweli naam, huyu mtu amelisikia neno la Mungu. Lakini kumbe ndani yake kuna kitu ambacho yani ana udongo. Na huo udongo ni nini? Ni lile neno la Mungu ambalo kila wakati tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunalishwa neno la Mungu, tunapata msamaha wa dhambi, tunasherehekea ushirika mtakatifu. Mambo kama hayo ndiyo yanamfanya mtu aonekane ya kwamba anao udongo ndani yake. Ndiyo maana Yesu Kristo akazungumza tena. Achana kwanza na Yesu Kristo, turudi nyuma katika kitabu kile cha Zaburi. Anazungumza na kusema ya kwamba yule mtu anayelishika neno la Mungu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji, na ule mti unazaa kwa wakati. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna udongo ambao unalilisha lile neno ambalo tunalipokea. Unamfanya yule mtu apate kustawi kwa sababu lile neno linakuwa tayari limekaa ndani yake. Lakini na Yesu Kristo anazungumza na kusema ya kwamba yule mtu anayelisikia neno la Mungu na kulishika ni yule mtu ambaye wakati mwingine amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Upepo ulipokuja, mvua kali iliponyesha, anazungumza na kusema ile nyumba haikuweza kuanguka. Lakini yule mtu ambaye hakulisikia neno la Mungu, hakulishika neno la Mungu, alilisikia lakini hakulishika, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Mvua iliponyesha, jua lilipowaka, ile nyumba kwa sababu chini yake haikuwa na msingi ulio imara, anazungumza ile nyumba ilipata kuanguka. Kwa nini naanza kwa utangulizi huo, wapendwa wana wa Mungu, ili tupate kuelewana? Kwa nini tunakuja nyumbani mwa Bwana? Tunakuja nyumbani mwa Bwana ili wapendwa wana wa Mungu tuendelee kujifunza neno la Mungu. Tunakuja nyumbani mwa Bwana ili roho zetu zipate nazo kuishi. Tunapolisikia neno la Mungu lisikae katika sehemu ambayo hamna udongo mzuri wa kustawisha lile neno. Ndiyo maana Yesu anatolea mfano na kusema zile zilizoanguka katika udongo mzuri zilikutana, yani zote zilikuwa zikiweka matunda ambayo yalikuwa yanafurahisha. Kwa sababu moja iliweka 100, nyingine 60, nyingine 30. Ni kwa sababu gani? Ni zile ambazo zilikuwa zimeanguka katika udongo mzuri. Asubuhi ya leo, wana wa Mungu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuendelea kulishwa neno la Mungu. Lakini leo hii tunapopata somo linalotoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13 mstari wa 11 na wa 12. Yesu Kristo anaelekeza ya kwamba kile Roho Mtakatifu anachotufunulia. Na siku hii ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, lazima tutambue kwanza kabla hatujafikia katika somo letu la leo kwamba je, hili somo lilitokana na nini? Hili somo kwa nini limekuwepo asubuhi ya leo?
Hili somo, kwa nini Kristo aliwafundisha wanafunzi wake? Yesu Kristo alipokuwa na wale wanafunzi wake, kwanza kabisa tunaona ya kwamba ukianzia mstari wa 13 alikuwa ameketi sehemu, makutano wakawa wamemkusanyikia, akaanza kuwafundisha, akaanza kusema nao, lakini kwa bahati mbaya akawa anasema nao kwa mifano. Alipokuwa akisema nao kwa mifano, wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, mbona unasema nao kwa mifano? Yesu akawaambia, *neno* la leo sasa tunapolipata, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. *Neno* la Mungu siku moja linazungumza, ukiendelea mbele zaidi katika hiki kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13, anazungumza na kusema palikuwepo mtu mmoja aliyekuwa na shamba, ndani yake palikuwemo thamani, lakini hakujua thamani iliyokuwemo ndani ya shamba lile. Lakini pakatokea mtu wa nje kabisa aliyeona thamani katika shamba lake. *Neno* la Mungu linasema yule mtu alikimbia akauza vya kwake alivyokuwa navyo, akamwendea yule mtu, akamrubuni, akamdanganya danganya kwa maneno mazuri, na hapo akatokea kumnunua yule mtu, kwa sababu yule mtu alikuwa katika lile shamba lakini hakujua thamani ya shamba lile. Ndivyo ilivyo na sisi katika wanamitume wa leo. Tumo ndani ya kanisa hili lakini hatujui thamani ya kanisa hili. Tumo ndani ya kanisa jipya la kimitume lakini hatujui thamani ya kanisa jipya la kimitume. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nini au ni kipi Roho Mtakatifu anaweza akakushuhudia? Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, walikuwa bado kabla ya hapo, alikuwa bado kabla hajawa na wanafunzi 12. Alikuwa na wanafunzi wengi. Msijue kwamba alianza nao wanafunzi 12. No, alikuwa na wanafunzi wengi. Lakini baada ya hapo akawaambia kuna siku na saa inakuja ambapo mtakula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Wale wote wakasema, toka lini? Wakarudi nyuma. Wote wakaondoka. Walipoondoka, *neno* la Mungu linasema Yesu Kristo akawa amekuta wengine wameondoka, wamebaki wachache. Akawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Kile Roho sasa anachoweza kukushuhudia katika matamshi, katika mwenendo wa imani. Petro msemaji mkuu akamwambia Kristo, akamwambia, tutoke kwako twende kwa nani? Kwa maana wewe unayo maneno ya uzima wa nini? Wa milele. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue ya kwamba kama roho zetu tukiwa tumezilisha *neno* la Mungu, kama tumeyaishi yale matendo ya Roho na Roho wetu akawa ndani yetu, wapendwa, tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati, na Mungu atapendezwa nasi, na kila wakati Mungu atakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea kulizidisha kanisa. Bwana atubariki na alibariki *neno* lake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, ninao wahudumu wengi mahala hapa. Kama wote tutapata nafasi tutaweza kuhudumia, na tusipopata nafasi, kwa wale ambao Roho wa Mungu atakuwa amewakusudia, ndio hao wao tutaweza kuongoza ibada asubuhi ya leo. Ninaomba kwaya mtupe wimbo fungu moja, nitamkaribisha kasisi wa kusanyiko hili apate kuja kutuhudumia hata kwa uchache.
Sana wapendwa ndugu zetu waimbaji kwa wimbo huo mzuri tu ambao mnatupatia asubuhi hii katika ibada takatifu hii ya kwanza. Nimshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha asubuhi ya leo, lakini kwa neema zake na rehema zake vile ambavyo imeweza kumpendeza na ametukusanya mahala hapa. Lakini niungane pia kama tunao wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, kuendelea nyote kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Lakini mshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea wote kwa pamoja kutupatia nafasi tulionayo. Inawezekana kwa afya zetu zilizokuwa imara, lakini inawezekana hata kwa wengine ambao afya zao zinao udhaifu. Mungu ni mwema na mwaminifu ambaye anatuleta mahala hapa, analo kusudi kila mmoja wetu aweze kumhudumia sawa sawa na vile ambavyo yeye inampendeza. Nimshukuru pia kiongozi wetu wa ibada ambaye ameweza kutupatia utangulizi mzuri tu katika neno hili la ubiri ambalo tunalipokea asubuhi ya leo, yakiwa ni majibu ya Yesu Kristo ambayo ana wajibu wanafunzi wake waliomuuliza, wanamuuliza Yesu Kristo, kwa nini unatufundisha? Wanafunzi wanamuuliza, kwa nini unasema nasi kwa mifano? Kwa nini utufundishe mambo mengi yanayohusiana na ufalme wa Mungu kwa mifano? Kwani yani inamaanisha maana yake ni kwamba kwani ungesema nasi kawaida tusingelikuelewa? Lakini Roho Mtakatifu anayo namna ya kutenda kazi kwa kadiri vile ambavyo mazingira yalivyo. Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni mwalimu ambaye huweza kuona kundi hili linahitaji nini, kundi hili lina uhitaji upi, asubuhi ya leo tunahitaji nini, na Roho huyo yeye pasipokuwa na tatizo lolote hutuhudumia kwa kadiri vile yalivyokuwa mahitaji yetu. Wanafunzi wa Yesu Kristo, shida waliokuwa nayo kubwa, tunaweza tukasema ya kwamba walikuwa Yesu Kristo hawamuelewi moja kwa moja, lakini naye akafundisha kwa mifano, na ndio maana wengi wao wakasema huyu ni mwalimu, na wengine walimuita mwalimu. Katika kumuita vile ni kwa sababu aliwafundisha vitu ambavyo mwisho wa siku baadhi yao inawezekana walielewa na baadhi yao hawakuwa wanaelewa. Lakini wale ambao hawakuwa wanaelewa bado alitafuta njia nyingine, kwa sababu yeye ni mwalimu aliye mzuri, njia nyingine ya kuweza kufundisha kundi lile na liweze sasa kuelewa vyema kabisa, ili basi neno la Mungu kila mmoja liweze kuwa limemfikia kwa namna ile ambayo ni ya kustahili. Baadhi yetu hata katika nyakati hizi na majira haya, inawezekana neno la Kristo likihubiriwa, yani mfano akaja hapa kiongozi wa ibada akahubiri kwa kusoma mistari mbalimbali ya Biblia, akajaribu kunyoka tu kama vile anafundisha kipa imara, watu walio wengi wasiweze kuelewa. Lakini kunapokuwa na mifano hii sasa uliweka dhahiri neno la Kristo, neno la Mungu mwenyewe ulifunua zaidi na zaidi, na watu walio wengi hata wale ambao hawakuweza kuelewa katika ile namna ya utangulizi ya ufundishaji, basi kwa namna hiyo wanaweza wakamuelewa Mungu na wakalielewa neno la Kristo. Natolea mfano katika shule, wanafunzi wanapokuwa kule mashuleni, wengi wetu tulioko mahala hapa najua kwamba tulipita kule mashuleni. Tulipokuwa kule mashuleni, walimu walipokuwa wakifundisha, na sasa mimi huwa napendeleaga sana kuwakumbuka walimu wangu wa hesabu ili tuweze kuwaelewa vyema. Walikuwa vitabu vile vina mifano mbalimbali, na mifano ile walimu walikuwa wakitumia kufundishia kwamba moja kujumlisha moja sawa ni mbili. Sasa wakati mwingine mwalimu yule wa darasa la kwanza au la awali alikuwa akienda mbali zaidi, anaweza akawatuma hata watoto. Nafikiri watoto walioko hapa katika majira na nyakati hizi wananielewa kwamba kesho mje na vile vinaitwaje, vizibo au vizibio, vizibo hivyo hivyo vile vya soda vile ndio navyo. Kwa unakuta tumetoboa kamba, tumechukua kamba tumetoboa vile vizibo, tumevipanga vingi kweli. Na wakati mwingine tulikuwa tunashindana kuwa navyo vingi, yaani ukiwa navyo vingi wewe sasa utaonekana ni bora kuliko wengine. Lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kwenda mwalimu aweze kutolea mifano ambayo ni dhahiri. Kwa hiyo utaona anasema ya kwamba ukichukua kizibo hiki kimoja ukachukua na hiki cha pili, tayari ukiviunganisha umepata vizibo vingapi? Watoto wanaitikia vizibo viwili. Mfano huo, hesabu hiyo imeeleweka. Lakini vivyo hivyo mwalimu alichokuwa anahitaji au mwalimu anachokuwa anahitaji, anahitaji kundi lile alilo nalo lipate kumuelewa katika kile anachokifundisha. Hata katikati yetu hapa kama tunao walimu ni mashuhuda wa hicho ninachokizungumza asubuhi ya leo. Sasa Yesu Kristo akasema hivi, hebu sikiliza, ukiendelea mbele kidogo katika mstari wa 13. Anasema kwa sababu hii Nasema nao kwa mifano. Sasa sikiliza sababu ya Yesu Kristo kusema nao kwa mifano. Anasema kwa kuwa wakitazama, kwani watu walipokuwa hapa wametangulia kusema wakitazama hawaoni, lakini bado wakisikia hawasikii, na hata wakisikia hawaelewi. Sasa hiyo ndiyo sababu ya mimi kuendelea kuzungumza nanyi kwa mifano. Huyo ndiye aliyekuwa Yesu Kristo. Katika sura ya 13 Yesu Kristo anajaribu kupambanua na kufundisha juu ya namna ufalme wa Mungu ulivyo. Lakini anapofundisha juu ya namna ufalme wa Mungu ulivyo, anajaribu kulionyesha lile kundi ama lile kusanyiko ya kwamba analifananisha na mfano wa mpanzi ambaye alipanda mbegu, nyingine zikaangukia kwenye miamba, nyingine udongo mzuri, nyingine kwenye miiba. Lakini kila mbegu kwa namna ambavyo zilikuwa zimeangukia kila sehemu ziliweza kumea kwa tofauti tofauti. Na mfano ule mwishoni ukiendelea mbele zaidi katika sura hiyo ya 13 mbeleni huko, anakwenda sasa anafafanua mfano ule kwamba maana yake mbegu zile ni sawa sawa na neno la hubiri. Kama hivi asubuhi ya leo neno la hubiri linavyoachiliwa, wako ambao wanalipokea. Na akasema ya kwamba hawa wanaolipokea hufananishwa na udongo mzuri ambao ulipokea mbegu na ikaweza kumea. Lakini wale ambao wamelipokea na likaishia hapo hapo, Yesu Kristo akaendelea kusema ya kwamba hawa anawafananisha na wale ambao mbegu zilianguka kwenye miiba, nyingine kwenye miamba hazikuweza kumea kabisa. Zilizoanguka kwenye miiba zilimea, lakini zikasongwa na ile miiba na hazikuweza kupata mazao yaliyo mazuri. Katika ibada zilizopita tumejifunza hasa hasa juu ya mambo yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kwa namna ile ulivyo tuliweza kuona na tukawa na mifano kadha wa kadha. Lakini Yesu Kristo anasisitiza ufalme huo wa Mungu ili kila mmoja aweze kufikia, kunao utaratibu wa kuweza kufikia. Lakini utaratibu huo ni kulishika neno la Kristo, kulisikiliza neno la Kristo ambalo kila wakati hutupatia ile kweli ambayo kila wakati hutuweka kuwa huru. Na Bwana awabariki asubuhi ya leo, sasa na siku zote. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tunao wahudumu wengi ambao tutapata nafasi tutaweza kuhudumia. Nitaomba kwaya mtupe wimbo fungu moja. Nitamkaribisha kasisi kutoka kusanyiko la Nyabwegira aje atuhudumie kwa uchache.
Asante sana waimbaji wapendwa, wana wa Mungu, niungane nanyi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwemo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Lakini hongera sana kwa waimbaji ambao wamezidi kushiriki katika kulihubiri neno la leo kwa njia ya uimbaji, kwamba inatupasa tuombe macho ambayo hayo ndiyo yatatuongoza kufikia ufalme wa Mungu. Wapendwa, tumepata kujifunza mengi mengi mengi, na mngeniruhusu nisirudie, labda niende kwenye jambo moja katika kutamatisha somo letu la leo. Aya ya 12 inataja kwamba sasa tuwe makini, tuhakikishe kwamba kile tulicho nacho tunakishikilia, tunakilinda kwa nguvu zetu zote, kwa kadiri tuwezavyo, kwani aliye nacho ataongezewa. Lakini sio hiyo tu, kuna wengine ambao watakuwa nacho kidogo, hata hicho kidogo walichonacho watanyang'anywa. Hii yote ilikuwa ni mifano ambayo Kristo alitumia katika kuwafundisha waamini wa kizazi kile, lakini pia hiyo mifano basi iwe faida kwetu ambao ni wa kizazi cha sasa. Kitakachotuongoza zaidi kuielewa hii mifano ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yule ambaye tumepokea kupitia sakramenti ya idhini takatifu, huyo huyo ndiye atakayeendelea kutuwezesha kulipokea neno la Mungu kwa usahihi. Na pale tutakapokuwa tumelipokea, basi litafananishwa na mbegu ambazo zimepata kutajwa katika utangulizi, zilizodondoka katika udongo mzuri, zikaota na zikastawi vizuri. Wapendwa wana wa Mungu, ni mara kadhaa kweli tumepata kuhubiriwa, ni mara kadhaa tumepata kufundishwa, ni mara kadhaa tumepewa maonyo na maongozo. Lakini je, Roho anapotufunulia kwa hayo, je, tunayakubali? Roho wapo miongoni mwetu ametufunulia, imekupasa ujiunge kwenye kwaya. Na kweli mara ya kwanza akajiunga kwenye kwaya, mara ya pili akawa sehemu ya uimbaji, lakini baada ya hapo akapukutika, ama tuseme akapotea. Roho kwa yale ambayo amekufunulia bado hujampa nafasi na hujaweza kushikilia kile ambacho amekuongoza kwacho. Lakini wengine Roho huyo huyo ametuongoza katika kumtolea Mungu, na kweli tumefanya hivyo, tumemtolea Mungu, lakini baadaye tumerudi nyuma tukajiuliza, hivi kweli sasa nimetoa mavuno kabisa shilingi 500,000. Hiyo 500,000 kweli ningefungua kibanda tu cha kuuza nyanya na vitunguu, sasa hivi kweli si ningekuwa mbali eh? Sasa tunakatishwa tamaa, badala yake tunashindwa kulitambua lile Roho ambalo ametufunulia na tunaliacha. Wapendwa, una nini? Una nini ili uweze kulipwa? Aya ya 12 mtaniwia radhi, nitairudia kwa haraka kidogo. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Katika maisha yako, katika maisha yangu ya Ukristo, nina nini? Katika maisha yako ya Ukristo una nini? Tunatamani na tunajipanga na tupo katika maandalizi ya kurithi ufalme wa Mungu. Sasa katika ufalme huo wa Mungu una nini? Katika huo ufalme wa Mungu mimi nina nini? Katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho katika Biblia, tunayaona haya yalikuwa ni mafunuo ambayo alipewa Yohana ili yawe faida kwa ajili ya waamini, yawe faida kwa ajili ya kanisa. Na Yohana anapofunuliwa haya, Roho huyo huyo ambaye anamfunulia anamwambia andika, ili yakawe faida kwa waamini wajao. Na hakika Roho Mtakatifu alichomfunulia Yohana akapata kukiandika, na leo hii tumekitumia kama faida katika kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na katika hayo ambayo alifunuliwa, tunayo ahadi ambayo tunaweza kuita ahadi takatifu. Kristo anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu huu mkononi, kumlipa kila mmoja. Sasa sijui katika kumlipa huyo kila mmoja ni nani atalipwa. Je, utalipwa kwa kipi? Una nini ili ulipwe? Umefanya nini ili ulipwe? Ndipo aya yetu ya 12 inaweka msisitizo. Lakini bado haya mafundisho, haya maneno tunapoyapokea, bado tunazidi kuyapokea kwa mifano. Tunapoambiwa tazama naja upesi na ujira wangu huu mkononi, ni neno ambalo tunalipokea kama mfano.
Hatulipokei kama neno la kawaida. Lingekuwa ni neno la kawaida, basi tazama naja upesi. Kumbe dakika hii hii, dakika hii hii, kwa sababu ni upesi, ni haraka, muda huu basi Kristo yuaja. Lakini wapo wengi ambao wamesubiria na kusubiria na kusubiria mpaka sasa wameshindwa kumwona Kristo katika uhalisia, na wanafika hatua wanakata tamaa. Wapendwa, Roho wa Mungu tumpe nafasi ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu, atuongoze katika tumaini letu tulilonalo. Tumaini letu tulilonalo ni kurudi kwa Bwana. Atakaporudi aje atuchukue kwake, lakini tumaini hilo litakuwa hai iwapo tumempa Roho Mtakatifu nafasi ndani ya mioyo yetu. Tusipompa nafasi, basi hilo tumaini halitakuwa na maana, na wengi wetu tutaishia kukata tamaa na tutaanguka. Ni sawa na mfano aliyoutoa kwa kiongozi wetu wa ibada kwamba yawezekana ulikuwa na tunu, lakini hukuitambua kwamba hiyo ni tunu, na mwisho wa siku mwingine anakuja anaitwaa. Na katika mifano mingi tumepata kutaja kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Una nini ili Kristo apate kulipa? Bwana awabariki sasa na hata milele. Amen.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, amemalizia akiuliza una nini? Kwenye kitabu kile cha Kutoka, Mungu akawa akizungumza na Musa. Mungu akamwambia Musa, tazama, nimeyatazama mateso ya wana wangu wa Israeli. Nahitaji wale watu nipate kuwakomboa. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia, je, nikifika kule Farao alivyo na moyo mgumu anaweza akanielewa vipi? Je, nitazungumza naye kwa njia gani? Mungu akamuuliza Musa, mkononi mwako una nini? Kwa sababu Musa alikuwa nayo fimbo, akamwambia, tazama mkononi mwangu ninayo fimbo. Akamwambia, sasa ukifika pale hiyo fimbo ipige chini, na yenyewe alivyoipiga chini ikabadilika ikawa nyoka, naye Farao akaanza kuona mabadiliko kwa sababu mkononi mwake alikuwa nayo fimbo. Lakini kwa nini nimeanza hivi? Tulipokuwa hapa wamenikumbusha mambo mengi ambayo waamini wa Kristo wa sasa tuna mambo mengi ambayo tunapaswa kubadilika. Kasisi wa kusanyiko hili kanikumbusha jambo ya kwamba katika ile mifano ambayo Kristo alikuwa akiitolea. Ukiendelea mbele zaidi, Yesu Kristo pale anapotolea ule mfano wa yule mpanzi alipopanda, nikafananisha na sisi wahudumu siku hii ya leo tulipokuja. Sasa wewe huko mbele utapata kujiuliza, je, mimi ni kweli nimepandwa kwenye udongo mzuri, ninazaa matunda 100, 60 au 30, au mimi nimeanguka kwenye miiba, au mimi nimeanguka kwenye mwamba? Kwa sababu walioanguka kwenye miiba ni wale watu wanaosongwa na mambo ya ulimwengu, ndio watu ambao leo hatuko nao leo. Hao ni watu ambao hawako kwenye makusanyiko mengine, hawako kwenye ibada nyingine. Hao ndio watu walioanguka kwenye miiba, wanasongwa na mambo ya ulimwengu. Ndipo anawaza mambo yake kuyatengeneza vizuri, ndipo anawaza biashara zake. Yesu Kristo anasema ndio hao walioanguka kwenye miiba. Anapotaka kuja kwenye ibada hiyo siku anawaza, ni kweli niende kwenye ibada, lakini kuna jambo ambalo labda wiki hii sikulifanya, anaweza kwenda kulifanya siku ya leo. Ndio hao walioanguka kwenye miiba. Lakini walioanguka kwenye mwamba ndio hawa ambao kuna siku niliwahi kuongoza hapa ibada. Katika hilo nitaendelea kupiga tarumbeta, wapendwa wana wa Mungu. Ndilo neno la Kristo. Neno la Kristo, Kristo anasema ni ulimwengu huu. Mpanzi ni neno ambalo tunalipanda leo. Yaani kama hivi leo zingekuwa ni mbegu hizi ambazo labda maneno tunatamka, ningelikuwa ni kwamba narusha tu kwenye shamba, ili lile shamba zile mbegu zikianguka kwenye udongo basi zipate kuota. Ndilo neno ambalo tunajifunza hivi leo. Walioanguka kwenye mwamba ni wale watu ambao kuna siku niliwahi kuja hapa nikawakumbusha na kuzungumza ya kwamba tunapaswa kuja nyumbani mwa Bwana, lakini tunapaswa kununua Biblia, tukanunua kitabu cha nyimbo. Nikamwambia vitu hivyo viwili niliwahi kusema.
Lakini tujifikirie kwa mfano, watu wanaoenda sokoni huwa kuna vitu wanaenda navyo kule sokoni. Wapendwa, nyinyi ni wana wa Mungu, lazima niwafundishe. Sasa Yesu Kristo aliwahi kuambia wale wanafunzi wake akasema, wale nitasema nao kwa mifano, lakini nyinyi nitawaambia zaidi, kwa sababu sitawaambia kwa mifano. Na mimi nyie, kwa sababu ni wana wa Mungu na wapenda, na Mungu anawapenda pia, lazima nizungumze na nyinyi. Nikasema hivi, tazama watu wanaoenda sokoni wanaenda na vitu vya kuemelea. Unatoka nyumbani, hauna kitabu cha nyimbo, hauna Biblia, hauna sadaka. Yaani kati ya hivyo bora uwe na kitu hiki kimoja, ili unapokuja nyumbani mwa Bwana, huenda lipo neno ambalo litatoka kwenye madhabahu, Roho wa Mungu atahitaji upate kulinukuu kwenda kulisoma nyumbani. Anaukumbusha. Anyway, kuna nyimbo zitaimbwa humu, basi uwe na kitabu cha nyimbo. Haya, hivyo vyote hauna. Je, umekuja na sadaka pale nyuma ya kutoa pale kwenye kitunga? Lakini nilipozungumza kipindi kile nikawaambia wana wa Mungu tunapaswa kuwa na vitu hivyo viwili. Yaani wote nilivyoona kwa umakini mliokuwa mkiniangalia, niliwaza kila mmoja wetu atanunua Biblia. Lakini hao watu ndio Yesu anaowazungumza au wamepandwa katika mwamba. Anasema wale watu walilipokea neno kwa furaha. Yaani wale watu unapokuwa ukiwahubiria neno la Mungu, yaani unaona nyuso zao zimejawa na furaha. Hao watu kweli unaona yeye hapa naam, hao watu nipo nao. Lakini wanapotoka nje tu unashangaa sijui wanabadilikaje. Hao ndio watu ambao ndani yao wamepandwa katika mwamba. Lakini wapendwa, tukiachana na hapo, Yesu anatolea tena mfano mwingine. Anasema palikuwepo mtu mmoja aliyekuwa amepanda shamba lake. Lile shamba alipokuwa amelipanda, alikuwa amepanda ngano. Anasema ngano ni wale watu ambao neno la Mungu linasema ni wale watu ambao wakati mwingine wao ndani yao wamependa kulishika neno la Mungu. Wale watu ni wale wacha Mungu wazuri. Wale watu kila ibada na malaika wameshawabariki na kuwapa vibali kila wakati nyumbani mwa Bwana. Yaani wale watu mpaka malaika wanawajua kwa majina mengineyo ya utukufu wa mbinguni. Sasa Yesu Kristo anazungumza, anasema yule mtu alipopanda ngano, usiku ilipokuwa ni usiku, mwovu alikuja akapanda ngano katika lile shamba lake. Pakatokea wale watu waliolipanda wakamwendea. Kwa mfano kama hivi leo Yesu Kristo ametupanda katika upande wa neno la Mungu. Sasa mimi ninaenda kumuuliza Yesu. Sasa nataka niwatolee mfano kama ulivyo. Mimi au watumishi hawa tunaenda kumuuliza Yesu. Hivi Yesu, kwa nini kwenye kusanyiko langu? Kwa nini kwenye kanisa jipya la kimitume? Kwani hatukuwafundisha maneno ya Mungu? Mbona wana wa Mungu wamebadilika? Mbona wana wa Mungu hawataki kununua Biblia? Hawataki kununua vitabu vya nyimbo? Lakini wao wana simu zile za tunasema zile za kuswapua, Ikipasuka kioo cha 75,000 anakimbia kuweka, lakini Biblia ni 25,000. Nishawaambia nyinyi hampasi kununua kama za makuhani sisi. Sisi tuna Biblia mpaka za 200,000, msituulize zinauzwa wapi. Lakini sisi makuhani tunazo. Sasa nyinyi ni Biblia ya 25,000 unanunua Biblia. Kitabu cha nyimbo hiki ni shilingi 5,000 unanunua. Lakini hauna ndani kwako, unahitaji Mungu akubariki. Sio kiurahisi kama mnavyofikiria wapendwa, niwakumbushe. Ufalme wa mbinguni watakaouteka ni wale wenye nguvu. Sio nguvu za kupigana, ni nguvu za roho ambazo tunapaswa kuwa nazo kila wakati. Sasa Yesu tunapomuuliza anasema hapana, mle kwenye lile shamba mimi nilikuwa nikipanda maneno, kwa sababu mimi hapa ninapozungumza sio kwamba mimi ndiye ninayezungumza, ni Mungu tu anahitaji kuzungumza na wewe kupitia kinywa changu. Sasa Mungu ninamuuliza, hivi wewe ukupanda mbegu njema kwenye kanisa jipya la kimitume? Ukupanda mbegu kwa wana wa Mungu? Anasema hapana, nimepanda mbegu, lakini baada ya hapo kuna mwovu anakuja anapanda magugu ndani yao. Sasa Yesu, wale watu wakamwendea wakamwambia yule bwana mkubwa, unaonaje tuende zile mbegu ambazo wakati mwingine ni magugu tuzing'oe? Yesu Kristo anasema yule bwana akawaambia hapana, acha vyote vikue kwa pamoja. Mvunaji atakapokuja atatenganisha matita matita, atayafunga matita matita, ambazo tutasema kwamba ni ngano ataziweka kwenye gara lake, lakini yale ambayo ni magugu atayachoma moto. Kwa nini Yesu Kristo anatolea huo mfano? Ndio Wakristo wa leo tulio nao nyumbani mwa Bwana. Leo hii tunajifunza, tunazungumza kuwahi kwenye ibada, kila mmoja anasema kwa kweli mimi sitachelewa tena. Lakini Jumapili inapofika Kumbe kuna mbegu nyingine inapandwa ndani yake. Anasema hiyo hojui masinka wai. Niliwahi kuambia, unapomkutana muamini wa Kristo ukamuuliza, kwani Jumapili sikukuona? Yaani hiyo ni Jumapili kama leo. Na kuijana higuru, yani wakati mwingine hata mimi sasa hivi nishaanza kuwakwepa kwepa na umbazori nkamulia. Sasa unaona ukimuuliza karibu anakuuliza, mchungaji autombwini jueni. Hayo majibu sio ya kumjibu mtumishi wa Mungu. Unamuuliza, hivi Jumapili sikukuona nyumbani mwa Bwana? Yapo majibu ambayo wanakujibu kwa sababu kuna kitu kinapandwa ndani yao. Lakini wapendwa, niwakumbushe ya kwamba lazima utambue neno la Mungu katika Ufunuo anasema kila mmoja angalia aliposimama, kila mmoja. Sasa wapendwa wana wa Mungu, Jumapili ya leo lazima tutambue ya kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana ni kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Lakini tunapoendelea kujifunza, vipo vitu ambavyo kadha wa kadha, ili upate kurithi ufalme wa mbinguni, ili upate kustawi katika nchi, vipo vitu vingi ambavyo unapaswa kuvizingatia, kwa sababu neno la Mungu alijazungumza juu ya habari ya kutafuta kwanza mambo ya ulimwengu ndipo upate mambo ya roho. Nianzie kwenye kitabu cha Agano la Kale, kwenye ile kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8. Anazungumza na kusema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu linasema, yani Mungu anamuita Yoshua, anamwambia Yoshua, mwanangu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yangu mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na alivyoandikwa humo, na ndipo utakapostawi katika nchi. Sio kwamba utakapostawi katika nchi ndipo ulishike neno langu. Haijasemwa hivyo. Kwanza uanze ushike neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu 22:21 anasema, tazama umjue sana Mungu ili uwe na amani, na mema ndipo yatakapokujia. Hajasema mema yakisha kujia ndipo umjue sana Mungu. Hiyo haipo. Anaanza kwa kusema umjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Lakini kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, wengine mnaweza mkasema, kweli mtumishi umetufundisha, alikuwa akiwaambia watu wa Agano la Kale. Haya, turudi kwenye Agano Jipya. Mathayo 6 anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote mtafanyaje? Hajasema mkishazidishiwa hayo ndipo mje kutafuta ufalme wa wapi? Ndiyo maana kuna siku tuliwahi kujifunza, ili mme apate kumpenda mke lazima mke afanyeje? Aha, sasa kumbe ngoja huko tusiende, kwa sababu kuna watu hapo wamesubiria kwa umakini. Je, mchungaji unataka kufundisha masuala ya ndoa? Hapana. Ndugu zangu, tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tuendelee kutambua ya kwamba kipo kitu ambacho Roho anazidi kutushuhudia katika mwenendo wetu wa imani. Lakini hayo yote hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo kila mmoja wetu kutambua ni wapi aliposimama, kutambua ni nini alichoshika nacho mkononi. Kila mmoja wetu akatambua ndani ya Kristo yeye ni nani, yeye uko upande gani. Kwa sababu Yesu Kristo tunapotambua kwamba alikuwa akiwafundisha wale wanafunzi wake, katika mafundisho yake alikuwa akizungumza nao, lakini baada ya kuwa akizungumza nao, yapo matokeo yao aliyokuwa akiyapata kwao, kwa wale ambao walikuwa wakiyasikia yale mafundisho yake. Lakini nini maana ya Roho? Roho Mtakatifu ndani yetu anaweza akatuongoza kwa njia ipi? Je, na wale wasiokuwa na Roho wanaishi maisha yapi? Je, wale wasiolisikia neno la Mungu wanayaishi maisha yapi? Lazima tutambue katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2 ni neno pendwa sana katika maisha yangu, ambalo neno la Mungu linasema wale watu waliokuwa Samaria walikuwa bado hawajasikia neno la Mungu, walikuwa bado hawajapashwa habari za ufalme wa mbinguni, wale watu walikuwa hawajapashwa maswala ya Roho Mtakatifu. Lakini neno la Mungu linasema walipokuwa kule, walipopashwa habari za kwamba upo ufalme wa mbinguni, wakapashwa neno la Kristo. Neno la Mungu linasema wale watu waliyaishi maisha ya kumpendeza Mungu, waliyaishi maisha ya kuwapendeza watu wote, na Mungu akalizidisha kanisa kila siku kwa wale wote waliokuwa wakiokolewa. Katika Matendo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Paulo alipokuwa akiteremka Tiro na kule Korinto, alipofika kule aliwaona watu waliokuwa tayari wamebatizwa, lakini bado walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Akawauliza, mmeshapokea nguvu ya Roho Mtakatifu? Wale watu wakasema, wala habari za Roho Mtakatifu hatukuwahi kuzisikia. Neno la Mungu linasema ya kwamba Paulo akawaambia, akawekea mikono yao, akaweka mkono wake juu yao katika vipawa vyao vya uso, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Akaanza kuwahubiria na kuwafundisha juu ya habari ya ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tuendelee kujifunza na kutambua ya kwamba wewe unayo thamani ndani ya Kristo kwa sababu yupo Roho aliyoko ndani yako. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, kama tunavyojua ya kwamba dhambi zinatutenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha na Mungu. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa anapaswa kujichunguza ndani yake. Ni wapi ambapo amekosea katika wiki hii, katika maisha yake, ni wapi ambapo amekosea. Na kwa kutambua hivyo, basi tutakuwa tukiimba wimbo nambari 118, ule wimbo nambari 118 katika vitabu vyetu vya nyimbo, ubeti ule wa kwanza.
Nimekombolewa.
Ndugu zangu, tusimame tuombe sala ya Bwana aliyotufundisha. Tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawatangazia habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako la uzima, asante kwa utakaso wa mioyo yetu. Tunajua ya kwamba dhambi zinatutenga na wewe, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha. Tunaomba kipawa hiki cha kusamehe kiendelee kutimizwa kwetu, utufanye kuwa wenye kustahili kila wakati. Lakini sasa tunayo furaha ndani ya mioyo yetu, kwa maana sasa tunayo haki na kila sababu ya kusogelea meza kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Tunaomba Baba tupate kusherehekea vile ambavyo Baba inastahili na inakupendeza wewe. Yote kwako tunayaomba na mengine mengi, katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya huduma ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kwa maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Kristo ametolewa kwa ajili yako.
Amen.
Wapendwa, naomba tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa, anayekubali Kristo kufa kwake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherekea ushirika mtakatifu, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 106, damu imebubujika.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Tusimame tumalize ibada yetu kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu na Bwana wetu, tazama kila lenye mwanzo umelifanya kuwa nao mwisho. Lakini Baba mpendwa, tunajua ya kwamba ulishasema ya kwamba kila kitu kiwe na kiasi. Tunajua ya kwamba sasa tulitoka nyumbani tukaacha mambo yetu tukaja nyumbani mwako kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu. Lakini ni swali letu kama wanafunzi wako walivyokuuliza ya kwamba sasa sisi tulioacha vitu vyetu kama ufalme wa mbinguni umekuwa mgumu, Basi tuambie sisi tutapata nini? Lakini bado ukawahakikishia ya kwamba watazidishiwa kila kitu ambacho walicho nacho, lakini bado ukawahakikishia ya kwamba wataurithi ufalme wa mbinguni. Nasi ndani ya mioyo yetu tumejawa nayo mioyo iliyojawa na furaha, kwa maana Baba tunajua ya kwamba upo wakati mzuri ambao leo hii unazidi kutuandalia kama walio watakatifu wako. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tulipokuja nyumbani mwako, wengine tulikuja na njaa tumelishwa, lakini wengine tumekuja na kiu tumenyweshwa, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unastahili mambo kama hayo kurudiwa kwako, kwa maana Baba sote lengo lako ni kwamba kila mwanadamu apate kuokolewa. Tulipokuja nyumbani mwako, wengine hatukuja mikono mitupu, tumeleta sadaka zetu za asante, lakini Baba wengine wameleta sadaka kwa ajili ya shukurani, wengine wameleta sadaka kwa ajili ya maombi, wengine wameleta sadaka kwa ajili ya maombezi. Lakini Baba, yote kwa yote tulivyoko mahali hapa, kila mmoja wetu unaona sirini na unatambua ni nini ambacho anahitaji. Tunaomba Baba ushughulike na kila haja ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Kwa maana Baba tunajua madhabahu hii ipo roho wa moto ambaye Baba leo hii tunakuja kukutana naye katika madhabahu hii. Tunaomba Baba kila mmoja aliyoko mahali hapa, wasioona wapate kuona, wasiosikia wapate kusikia, wasiotembea wapate kutembea. Maana wapo walio wagonjwa ambao Baba wamefungwa, hawana hamu na shauku ya kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu. Na kuomba Baba siku nyingine uwaite na uwakusanye mahali hapa, ili Mungu upate kusema nasi kwa njia ya pamoja. Mungu mpendwa, Baba wa mbinguni, Mungu ishie milele, tunajua fika ya kwamba tulivyo mahali hapa tunafurahi sana kwa sababu tulilisikia neno lako takatifu, tukapokea msamaha wa dhambi, lakini Baba tukashiriki ushirika mtakatifu, na sasa Baba tumepokea baraka zako. Ni mambo ambayo Baba yanatufanya tuwe wenye kustahili kila wakati. Lakini mpendwa Baba wa mbinguni, furaha yetu ni kuendelea kushukuru kwa ajili ya hali ya hewa ambayo Baba wana wako, watu wako tumekuwa Baba tukikulilia, tumekuwa wana wako tukikuomba, lakini na hatimaye Baba ukasikia kilio chetu, nawe Mungu umepata kutujibu. Lakini Baba mpendwa, Baba wa mbinguni, Mungu wa huruma, tulivyoko ndani ya ibada hii takatifu, tunajua Baba wenda wapo walio wagonjwa wa roho, lakini wenda wapo walio wagonjwa wa mwili. Na kuomba Baba walio wagonjwa wa roho upate kuwagusa na kuwaponya, uwakumbushe hayo yote wanayoyatafuta yako mikononi mwako, kwa maana wengi wameangukia katika mambo ya ulimwengu. Wana wako wamepotea kwa sababu ya mambo ya ulimwengu, lakini Baba wakumbushe na uambie kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali yako, na sisi tukamo ndani ya hii nchi bado tupo mikononi mwako. Basi Mungu wa mbinguni, wakumbushe ya kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali yako, ambavyo Baba wanadamu tumekuwa tukivitafuta, vyote vipo mikononi mwako. Basi Baba mpendwa, ili siku nyingine uwakusanyapo mahali hapa tuweze kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno lako, kama neno lako lisemavyo ya kwamba njoni tusemezane, na wengine ukasema ya kwamba tusisahau kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, asubuhi njema ya leo tulivyoko mahali hapa, tunayo katika kanisa hili tunazo idara nyingi. Katika kanisa hili tunao idara la uimbaji, na kuomba Baba wa mbinguni watie nguvu na uwape moyo, kwa maana Baba tunajua ya kwamba katika ibada tunapokuwa na waimbaji, ibada hiyo ikurudishiapo utukufu, kwa maana Baba unasema ya kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, kusujudiwa na kusifiwa. Basi Mungu wa mbinguni, tunapata kulieneza injili kupitia waimbaji. Basi Mungu wa mbinguni, na kuomba kila mmoja ambaye anafungua kinywa chake na ukuimbia, Mungu neema yako imfunike na baraka zako kila wakati zidi kuwa juu yake. Na watoto ambao Baba wapo katika kwaya hiyo, na kuomba wafungue ufahamu wao katika masomo yao wapate kufaulu na kufanikiwa, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unastahili hayo. Na ulishasema ya kwamba msiponiimbia nitaamuru mawe yapate kuimba. Basi Mungu, wengi ambao wameshindwa kuja ukuimbia, na kuomba wakaone mafanikio na baraka juu ya hao wanaokuimbia, nao wapate ukurudia kupitia hawa ambao Baba wamejikita katika kuimba. Lakini Baba Mtakatifu, ulishasema ya kwamba tutoe mili yetu kama dhabihu ya kupendeza. Basi tunaomba siku nyingine watu tupate kuwa na moyo wa kujitoa nyumbani mwako. Watu wengi tuiwe kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira. Kila wakati Mungu wa mbinguni, Roho aliyoko ndani yetu apate kutukumbusha kwamba kuna wakati ambao Mungu hauhitaji pesa zetu, bali unahitaji nguvu zitokazo katika miili yetu kwa ajili ya kuja kufanya usafi nyumbani mwako na kukutumikia. Bariki na uwatie nguvu waliopamba madhabahu hii. Uwape neema yako na baraka zako zipate kuambatana nao kila wakati.
Mungu wa mbinguni, na walioleta sadaka wengine sadaka maalum, na kuomba Baba, jibu maombi yao. Wasio na watoto wapate watoto, lakini Baba wasio na waume wapate wanaume, na wasio na wanawake basi wapate wanaume kupitia sadaka hizo. Mungu wa mbinguni, kila wakati ufungue palipofungwa juu ya wana wako, na walio na biashara, Mungu wa mbinguni, fungua palipofungwa juu yao, lakini urejeshe kile kilichopotea, kwa maana ulishasema ya kwamba tutakapolishika neno lako na ukutumikia vile ipasavyo, utakuwa tayari kwa ajili ya ukemea yule araye, lakini tutapatapo mishahara hatutaziweka katika mifuko iliyotoboka, kwa sababu ipo sadaka. Na ukasema ya kwamba katika kitabu kile cha Zaburi ya kwamba tukuite wakati wa mateso, nao utazikumbuka zabihu zetu na kututakabali na kutupa baraka zako. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, tunahitaji ibada hii kila wakati iwe yenye kufaa na kupendeza katika maisha yetu. Neno lako tulilolipokea tunakuomba ulibandike ndani ya vibao vya mioyo yetu, lakini Baba ikupendeze zaidi liweke katika miima ya milango yetu. Kila wakati tuamkapo tupate kuliona, kwa maana unasema ya kwamba anayelishika neno lako hata anapolala analala usingizi ulio mtamu, lakini na anapoamka, anapotembea, anatembea kwa ujasiri kama simba, kwa sababu lipo neno ambalo ni neno lako lenye nguvu. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, tunaendelea Baba kuwaombea wale ambao Baba wamepatwa na changamoto ya jengo ambalo lilianguka Dar es Salaam. Tunakuomba msaada wako, kwa maana ni taifa letu. Tunaomba Mungu wa mbinguni watie moyo waliopata hasara, uwarejeshee kile ambacho kimepotea. Lakini Baba wa mbinguni, na wale ambao Baba wamepoteza wapendwa wao, Mungu tunaomba wape tumaini, waimarishe, uwatie nguvu wale wote ambao Baba wameweza kukata tamaa. Lakini Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, tunajua huenda ni nyakati za mwisho ambazo Baba umekuwa ukizitabiria toka kipindi kile ambacho Baba unamtuma Kristo katika ulimwengu huu, ya kwamba tutubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Basi nasi Mungu tukumbushe ya kwamba tupate kutubu, kwa maana ufalme wako Baba unazidi kukaribia. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, tunaomba sasa tufikapo mwisho wa ibada hii, uendelee Baba kutukumbusha na kutukusanya katika ibada nyinginezo. Ipo ibada ya katikati ya wiki juu ya wana wako. Kemea ile roho ambayo inawazuia wana wako wasije nyumbani mwako. Fungua minyororo iliyowafunga wana wako, wafungue macho yao wapate kuona ya kwamba wayo yote wanayotafuta yapo mikononi mwako. Siku ya Jumatano watu wako, wana wako, tupate kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kulishwa neno lako. Tuwe kama Zaburi Daudi ambaye Baba ni mtumishi wako alivyosema ya kwamba neno analolitaka kinywani mwake na katika maisha yake ni neno moja, kila wakati akae nyumbani mwako siku zote za maisha yake, azidi kutafakari ukuu wako. Basi wana wako ambao Baba wamekata tamaa waimarishe kila wakati, ili Mungu wa mbinguni tuzidi kuja nyumbani mwako. Lakini katika wilaya hii, katika mkoa huu Baba, wenda wapo wagonjwa katika mahospitalini. Tunakuomba sasa Roho wako apate kuwatembelea Jumapili ya leo, wakaone uponyaji wako kila wakati. Mifupa yao ikushangilie, vinywa vyao viseme ni nani aliye Bwana kama wewe aliyewaponya. Watu wote wakaone ya kwamba wewe Mungu ndiye umetenda mambo makuu juu yao. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, tunapokuja nyumbani mwako tunajua ya kwamba ipo neema na baraka zako ambazo Baba unaenda kuziachilia juu ya wana wako. Wanaolia wanaenda kufutwa machozi, walioanguka wanaenda Baba kuamshwa, kwa sababu ipo nguvu itokayo kwako. Baba, tuna mengi sana ya kutaja, lakini Baba tunajua ya kwamba utashughulika na kila haja ya kila mmoja aliyoko mahala hapa, kwa maana wewe unaona sirini na Roho utuombea pasipo kukoma. Basi Mungu wa mbinguni, tunaomba maombi yetu yapate kusikika mbele zako, lakini huenda maombi yetu yasisikike, lakini wewe Mungu ukatazama haja ya mioyo yetu na ukatupatia sawasawa na vile upendavyo. Baba, tunaomba hayo na mengine mengi ambayo Baba hatujayaomba, tunaomba yatoke kwako. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.